Msiwadharau wasanii. Zamani nyumba kama hii mtu akiishi tunamuogopa. Huyu ni Dulla Makabila tu, mpiga singeli. Dulla mdogo wangu. Hodi. Hodi mdogo wangu.
Baba, karibu ndugu yangu.
Oya, tupo live leo na mdogo wangu.
Salama huko.
Eh bwana, ananiambia brother, sikubali, njoo katika mji wangu niangalie maisha yangu. Kweli nimeamini maisha ya mdogo wangu haya hapa. Renji lake liko pembeni, Alfadi lake lile pale liko pembeni, maisha yanaenda. Wewe mwenzangu. Wewe mwenzangu una lolote unakaa kwa mwanamke muongo. Acha huni wewe Meja Kunta wewe. Unakuja kuniongopea mimi mtu mzima. Unaenda kunigombanisha na mdogo wangu. Alafu wewe bado muuni, siku zenyewe umekuja na ile renji umeweka sigara sikioni kama Bob Marley. Wewe jicho lako baya. Twende mdogo wangu. Twende mdogo wangu.
Sina cha kutegemea.
Oya, niko kwa Mzalamu, niko kwa Mzalamu, niko kwa Mzalamu, niko kwa Mzalamu.
Kaka.
Eh?
Hizo zetu hizi bwana.
Oya, niko kwa biani wapiga singeli wana hela kweli na adabu. Huyu hapa. Huyu kwanza si mpiga singeli, huyu mtumishi wa chama. Mtumishi wa umma yuko kwenye chama. Sawa. Wewe Meja Kunta, acha kujikakamua, huyu kaka yako. Usitumie nguvu nyingi. Wewe mwambie brother nionyeshe mifumo, nionyeshe njia. Sawa? Acha kujikakamua kakamua. Sigara sikioni kama Waliboro. Kwanza wewe muuni unakaa kwa mwanamke. Sikutaki tena. Njoo mdogo wangu nipe hela Dulla. Bwana unajua ushanigombanisha huko, njoo. Njoo. Una hela wewe Meja Kunta, maneno maneno tu, wewe bado muuni. Huyu brother, mheshimu. Huyu ndo wa kwanza kwenye tasnia ya singeli. Dulla njoo mdogo wangu, manager vipi?
Poa shwari.
Wema, naona mna relax. Nipo kwa mdogo wangu. Nipe mifumo yangu. Nipe mifumo Dulla, una hela, acha mambo yako. Nipe hela. Nimetulia kwa mdogo wangu. Labda nikwambie kwenye maisha, unajua ya maisha, maisha ni vita. Labda nikwambieni nyie wasanii, maisha ni vita. Unamwona yule kupambana mpaka sasa hivi katulia kwenye mji wake, unashukuru Mungu, alhamdulillah. Kuna watu washaenda nchi kibao, mji kama huu hawana. Magari kama hayo mawili mtu hana. Saizi anapiga simu akodishe gari. Kwanza Mungu akubariki Dulla. Kwa ulikotokea mpaka umefikia hivi.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante kaka, asante.
Pale mwanzo wakati nakupigia ukaniambia tukupikie nini? Nilisikia kama sauti ya mjukuu wangu. Mjukuu wangu.
Hamna.
Dulla acha bwana.
Ah, ila kuna zawadi zako tu nataka nikupe.
Sawa, nani yupo mtu muone bwana.
Wewe ndugu yangu, njoo kaka.
Watu ujue wa Mbeya wanaangalia ujue mtandao ujue wa kijamii.
Hamna doto.
Anaweza akatoka mtu Fudenke.
Hamna bro. Kaka mimi na zawadi zako. Unajua watu wengi wanakokoteshaga lakini waga hawajui kama una familia.
Sawa sawa.
Mimi wajomba zangu nawapenda, mashemeji na kila kitu.
Sawa sawa. Umeona kumbe.
Sasa kwa sababu wewe ndugu yangu, mimi sitaki tu kila siku nikokoteshe wewe. Ili kwanza.
Ah, baraka, baraka, mdogo wangu kanipa mchele.
Hii ya familia.
Haya, unasikia kazi?
Na kuna hii hapa.
Haya, unasikia kazi, mdogo wangu kanipa mchele. Angalia mzalamu.
Na samaki wako hapa.
Ananipa masamaki, anaweka familia. Dulla Makabila, Dulla Makabila namba 1.
Tafuta kitu sasa uweke.
Tunaweka Dulla Makabila namba 1. Wewe mdogo, wewe Meja Kunta niache mdogo wangu.
Samaki.
Niache.
Tutaweka hapo fishi.
Wewe niko kwa mdogo wangu Dulla Makabila, mchele hapa.
Kingine nini?
Nenyewe mtaniomba au nikupe mtufu denki?
Kaka.
Nikupe.
Kaka.
Mdogo wangu Mungu akubariki, weka vitu Dulla Makabila.
Na mimi si wako.
Haya, weka vitu.
Sasa hii kwa ajili ya familia.
Hii kwa ajili ya familia.
Nikikokotesha wewe itupeleka wapi?
Nyumbani.
Basi, haina shida ndugu yangu.
Dulla Makabila.
Mzee wangu, mzee, kata hiyo.